Kuna kelele nyingi, nizani kelele za namna hiyo. Kumbe tayari mtu anayeitwa kiongozi ndani ya taifa hili yampasa apige kelele, apaze sauti kukemea viovu vinavyoendelea.
Ndio, apige.
Sasa kuna jambo moja naona hapo ndugu yangu umegusia swala kusema kwamba kuna watu ambao wanaipiga kelele kukemea maovu ya watu wanaotenda, halafu hawa watu wanaumizwa, wengine wanasema kwamba wametekwa, wamechukuliwa na watu wasiojulikana.
Ndio.
Je, ni sasa hao watu wanayeambiwa makosa yao ndio wanayefanya hivyo vitendo au ni wanani ambao wanayewaua watu au wanayewachukua watu au wanayewaumiza watu? Unahisi ya kwamba ni kina nani? Huyu anayekemewa aache uovu. Kwa hiyo wakati mwingine moyo wake, mwili wake, aidha anaona kwamba mbona nimesemwa mimi ya kwamba sitimizi lile lengo ambalo nililokusudiwa kama kiongozi. Kwa hiyo wewe unahisi ya kwamba wanayefanya vitendo vya namna hiyo wakina nani, au kama ni wakina nani?
Hiyo moja kwa moja nitaweza nikasema kwamba wale ambao wamewapiga kelele ndio wamehusika, kwa sababu kama kabla hujapiga kelele walikuwa hawajakuteka, ila baada ya kupiga kelele umetekwa.
Ehe. Eh.
Ina maana moja kwa moja inajulikana kabisa waliofanya ni wale waliowapiga kelele.
Eh. Okay.
Waliowapiga kelele ndio wameshiriki kukuteka.
Mm. Okay, sawa kabisa.
Eh,
Kumbe jambo moja ninachogundua kwamba sasa kwa nini sisi tuendelee kuzidi kupiga kelele wakati tunaona wengine wanaumizwa. Kwa mfano nikiangalia kuna huyu Elisha anaitwa Elisha Juma, yule anayejiita mchungaji
ndio. Elisha Juma pastor.
Elisha Juma, pastor yule anaitwa kwamba Injili iliyo haki sikosei, anajiita hivyo huyo mchungaji huyo anajiita hivyo Elisha Juma.
Eh, ndio.
Nilisikia Jumanne alitekwa, alichukuliwa na watu wasiojulikana mpaka hivi leo sijajua kama ni watu wasiojulikana au kuna mahali kachukuliwa, aidha kaenda kuhojiwa jambo fulani na watu wanaojulikana au watu wasiojulikana.
Ndio. Watu wasi.
Sababu gani yule pale naona kuna nyimbo nyingi aliziimba. Kuna nyimbo aliziimba, aligusia polisi, aligusia mkuu wa jeshi, aligusia hivi vyama hivi vya CCM, Chadema. Ukiangalia nyimbo nyingi alizoimba, ukiziangalia alizigusia gusia hapo. Lakini tukiangalia kwamba leo hii huyu mtu hayupo, umesikia, katika mazingira anasema kwamba amechukuliwa, umesikia. Sasa watu wanasema kwamba amechukuliwa na watu wasiojulikana. Zile picha ambazo zinasambaa kwenye mtandao wa jamii inaonyesha kwamba amechukuliwa, umesikia, na taarifa ambazo zinazotoka inaonekana huyu mtu amechukuliwa na watu wasiojulikana. Sasa jambo la msingi kwamba ninachojua kwamba sasa wewe ni kitu gani ambacho kinacho kuenenda tena uendelee kuzungumzia swala la kukemea hawa watu ambao wanayefanya makosa, na wakati unaona kwamba kuna watu wengine wanafanyaje, wanaumizwa. Wewe unakubali kuumizwa?
Mimi kwanza ngoja nirudi nyuma kidogo kwa huyu pasta, alafu nitakuja kumalizia hapo hivi.
Eh. Mm.
Huyu pasta aliyetekwa huyu Elisha Juma aliyetekwa moja kwa moja inaonekana kwamba aliyomteka ni wakina nani, kwa sababu ni wakina nani aliwakemea.
Mm. Ehe. Ehe.
Na pia watu ambao wanasema kwamba watajulikana sasa hivi wanajidhihirisha, wanaonekana kabisa, kwa sababu mwanzo walianza kuteka watu kuwa watu, ila wakasema ni watu wasiojulikana.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Lakini sasa hivi tunaona matukio kadha wa kadha ndani ya mikoa tofauti tofauti ambayo yanatokea kwamba mwenyekiti na afisa mtendaji wamepiga mtu ameua.
Mm. Mhm. Wapi huko?
Na mfano utaweza tukachukulia Geita.
Ehe.
Geita kuna afisa mtendaji na mwenyekiti wamempiga yule kijana mpaka wamemuua.
Mm. Ehe.
Tukija kuchukulia hapa hivi Njombe, ni mwenyekiti amempiga yule kijana mpaka yule kijana ametoka haja ndogo na haja kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaposema watu wasiojulikana au watu wanajulikana, ila sema wabaya wanalindana.
Mm. Mm.
Wabaya wanalindana.
Mm.
Lakini tukija kuzungumzia huyu Elisha, hii point ya mwisho umesemaje? Nikumbushe.
Pointi ya mwisho nikasema kwamba wewe kinachokufanya kwamba uendelee kukemea hawa watu makosa yao ambao wanawaumiza watu.
Ndio.
Kwa mfano walimbeba hapo huyo mchungaji Elisha huyo, umesikia? Kwa sababu mchungaji Elisha unapozungumzia kweli, kuna watu waliwakemea live na kweli wamejidhihirisha kwamba ni wao waliofanya hilo tukio. Kwa mfano hilo tukio ambalo lililoligusia hapa ukisema la afisa mtendaji ambao walipiga mtu kule Geita mpaka amefanyaje, amekufa kichana. Umeona hili limesambaa sana na taarifa za kutoka kwamba wanasema kwamba wale watu walikamatwa na watu na vyombo vya sheria.
Ndio.
Umeona kama walikamatwa, ina maana kama ulivyosema wanajidhihirisha kwamba wanasema wasiojulikana ni hawa, kwa sababu hawa wanakemewa.
Eh, ni hao. Ndio.
Na huyu pia ukiangalia akakemea lile swala na akatunga wimbo kabisa, kasema afisa mtendaji wa sehemu fulani, kaimba wimbo kabisa, kasema wamefanya tukio hili, wamempiga mtu mpaka amekufa mtendaji.
Mm.
Alitoa wimbo wa namna hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo tayari imejidhihirisha kwamba kakemea. Je, baada ya kukemea tunaona baada ya siku chache kutoa ule wimbo, umenisikia, huyu mtu kachukuliwa. Kwa hiyo uliposema wamejidhihirisha, naona kama kuna kitu ambacho unanifunua ya kwamba kumbe aidha hata hawa watu ambao wanaweza wakahusika, ambao aliwakemea au aliwatungia wimbo kuhusu yeye kuwepo katika mazingira ya kwake hayupo, kusema kwamba amechukuliwa na watu wasiojulikana. Sasa hapo sasa nikasema kwamba je, wewe kama leo ni kitu gani ambacho kinachokusukuma tena? Kwa sababu unajua kwamba uko kwenye hatari, ukikemea watu kama hao unaweza kuchukuliwa kama alivyochukuliwa hao au pamoja na wengine waliochukuliwa. Ni kitu gani kinachokusukuma kwamba uendelee kukemea hayo?
Mimi niseme ya kwamba kukemea nitaendelea kukemea kwa sababu mimi nafuata Biblia hii. Ujue Mungu, ukimchukua Mungu kiuzito uzito hautaacha.
Yes.
Kwa sababu unajua hata yule Elisha alivyosema kwamba baada ya kuzungumza maneno hayo kinachofuata ni kifo. Unaona? Hata hiki kitu ambacho nakifanya mimi nakemea, naendelea kukemea kwa sababu najua kinachofuata ni nini. Huenda ni kifo, huenda Mungu akipenda niendelee kuwepo basi nitaendelea kuwepo. Lakini sitaacha kukemea makosa. Kama Yesu alivyosema ya kwamba anayetaka kunifuata mimi ajikane, ajitwike msalaba wake mwenyewe Lakini ukija kuangalia wachungaji wengi wanashindwa kufanya hivyo kwa sababu wao hawapo kwa ajili ya kondoo, wapo kwa ajili ya maslahi.
anifuate.
Na ndio maana mchungaji leo hii akishajua kukoroma sauti anajua kwa hivi tayari nimeshazipata. Tayari kwa hivi nimeshazipata, ameshajiwekea ratiba kwamba ndani ya muda fulani nitakuwa na mali kiasi fulani, lakini mimi sio mtu wa namna hiyo. Ila mimi nafanya kazi ambayo ni wito wangu, ambayo najua kwamba ni kazi ambayo inampasa mwanadamu, kila mwanadamu aifanye.
Okay, sasa.
Naam.
Okay. Hapo nakuelewa sana, nakuelewa sana. Ila kuna jambo moja ambalo nataka tulifanye, nilitambue kwa namna fulani au niliulize nipate ufumbuzi.